So guys, today I want to show you something concerning the airbags and the seat belts. Those are the SRS, supplementary restraint systems. Ndio hizo za safety hizo. So I want to show you something venye ma safety belts zikiwa zimechenjiwa, venye msee hujua, na ukipata ma safety belts zishaichenjiwa, hiyo gari ishaikuwa na accident na probably ma airbags haziko. So nitaonyesha venye airbags hiyo hufanyiwa, alafu nitaonyesha venye safety belts zikichenjiwa ile kitu unafaa uangalie. So ma safety airbags ndio hizi. Hii ni Audi Q5. Wacha kwanza nizifiche hapa ndio muone ndani. So I will start with the safety belt. Safety belt ndio hii, inakuwa na pretensioner. Ukitaka kujua kaa gari ishaigongwa ama ishaikuwa kwa accident, mtu kwanza uangalia hii pretensioner. So unafanyianga safety belt hivi, unaifanyia hivi, unaona kama iko na hiyo tension yake. So kama huyo msee alikuwa amejifunga nini safety belt, so probably ina losing hiyo tension ya safety belt ama inajilock. So kama msee hakuwa amejifunga, utapata although gari iko na sensor zake, inatumianga macapacitor za kurelease hizo ma airbag. So ukiwa kwa accident, so msee mwenye alikuwa amejifunga safety belt during an accident, unajua hii kitu, hii safety belt lazima ikusimamishe. So ikikusimamisha ina lose tension ya hii hapa hivi, although huwa zinatengenezwa. Alafu hapa kuna tag fulani, kunakuwa na tag fulani hapa yenye imeandikwa year of manufacturer, sijui ni gari gani. Unacheki hapa hivi, unacheki haka ka kitu kenye namulika hapa kameshikanishwa na safety belt hapa. So hiyo ndio tag mtu huangalia, unaona kama hiyo gari ishaikuwa kwa accident ama kitu kama hiyo. So hivyo ndio mtu huangalia safety belt. And then the other thing, acha niketi hapa niwaonyeshe. Unaona ma safety belts huku, ma airbags huku ni mingi. Kuna hii ya steering, kuna hii ya side, kuna kuwa na ingine hapa pia, ndio hii sasa. Alafu kuna hizi. So gari yenye ishaitoa ma safety belts, ma airbags huwa inatoa, lazima uchange dashboard yote juu dashboard obviously imepasuka pasuka. So hiyo kitu ingine yenye unaangalia ni kama dashboard ishaichenjiwa. Juu hizi ma airbags zinakuanga expensive. So probably mwenye atarepair hataziweka. So utauziwa gari yenye haina ma safety belt, haina airbags, but unafaa ukague ndio next time wewe mwenyewe unaweza kuwa involved kwa accident alafu ukufe kimwanaume. Juu hizi utagongwa kichwa hapa, ingia hapa, juu hii haiko. So mtu angalia kama hizi, unaweka nini kwa OBD, unaangalia previous error codes, itakuletea error ya SRS. Ukiona hiyo error utajua kuna kitu ina happen na safety features za hiyo gari. Ndio hizi safety bags. So mtu angalia hivyo mshipi. So it's always advisable ile saa una drive, unajifunga mshipi. Hivyo venye umekosa kujifunga mshipi, in case of an accident, hizi airbag venye zimeprogramiwa pia zina work na mishipi. So ukiwa kwa accident, hivyo venye unakaa hivi, hiyo mshipi ukiileta mbio hivi, mnaona venye huwa inajilock. So inakushikilia. So hivyo ina detect alafu inatuma error kwa ECU. Na hiyo ECU kuna sensor zingine hapa kwa kiti na zingine zinaitwa ma sensor na ma gyroscopes, ma gyrometers ziko huku. So hizo zote zina work together, alafu ndio safety airbag ina implode, inakukujia kwa uso, alafu ndio ina reduce ile impact yenye ungegonga nayo hapa. Juu safety belt itakushika mwili hivi, but kichwa haitakushika. So kichwa ndio inakujia hapa kwa airbag. So unafaa uangalie dashboard na mishipi uangalie zote kwa hizo two tags zenye nimewashow. Hizi two tags zenye nimewashow zinafaa kuwa na code fulani yenye imefanana zote. So ikichenjiwa utajua imechenjiwa. So be on the lookout, avoid getting ripped off and get value for your money. Thank you.